Nijue na kuaga siri ni neno ambalo nakuja nyuma ya vyote, ikitokea unakosoja siri ikishafika haipingwi na yeyote. Ningesoma labda pengine ningewezaga kuwa kama wengine, najulizaga ni shetani ama ni nane, sikujuaga inaweza kuwa majuto kwangu. Ningelijua, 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 ningelijua.
Njoo geto mama. Sasa ukufika kwa nini mama?
Sasa Ngoshi, wewe mwenyewe unamjua isi kakaangu alivyo. Kakaangu ni mkali.
Yaani hapo ndo unatimua. Hebu shusha kwanza hichi. Sasa yani kumtoka kaka yako hata dakika mbili tu. Yaani unamtoka tu kiakili unakuja nyumbani mama.
Ngoshi sio hivyo. Mimi namuogopa sana kakaangu, ataniua mimi.
Lakini si dakika mbili tu unakuja chapu.
Naijua hiyo. Wewe mwenyewe unamjua kwanza kakaangu jinsi alivyo. Cha kwanza mimi njo mtoto wa pekee wa kaka pale, nimebaki na kakaangu tu mmoja. Kazi zote mimi. Alafu naambie mambo kama na hayo nimwache kakaangu yeye mwenyewe. Ngoshi. Hapana jamii.
Sasa Mbale, kwani kutoka tu dakika mbili tatu kakako mbona hazuii? Niambie basi utakuja? Ah, mama.
Sasa basi ndakuja.
Utakuja?
Ndio.
Kweli? Ah, hapo sasa ndo unasema nini? Sasa mimi nakusubiri. Sawa mama?
Ndio.
Okay mama. Hongera. Okay sawa. Nakutwisha maji? Ah, nakusaidia.
Nisaidie.
Okay. Sawa mama.
Ndio.
Haya. Leo.
Habari yako Bujaga?
Salama kaka Kyungu.
Unajua nafurahi zaidi wakati nakuona unafanya bidii kwenye masomo yako. Tambua siri ya kuitabiri kesho yako ni kuijenga.
Kaka Kyungu, mbona kama unaniacha njia panda?
Bujaga, amiaye kunde ndiye mla kunde. Ni kusema bidii yako ya leo ndiyo mtaji wako wa kesho. Kwa hiyo acha mimi nielekee shambani kidogo. Si unajua tena mtaji wa maskini ni nguvu yake.
Sawa kaka.
Ila usisahau kumwambia kaka yako kuwa namtafuta sana.
Asante kaka Kyungu. Safari njema.
Haya.
Kaka, kwa nini umemnunulia Moshi shamba eh? Na unaujua utata wa Moshi katika kijiji chetu?
Ah, mimi na Moshi hatuna tatizo. Mimi na Moshi hakuna tatizo kabisa.
Hey, kaka, je, ulienda kwa mwenyekiti kuandikiana na yeye Moshi?
Haina maana ya kwenda kwa mwenyekiti. Hivi mimi na Moshi tunajuana sana.
We na Moshi mnaaminiana sana. Hey, nisisikie tatizo, tajuana.
Soma labda pengine ningewezaga kuwa kama wengine, najulizaga ni shetani ama ni nane, sikujuaga inaweza kuwa majuto kwangu. Ningelijua, ningelijua, ningelijua.
Nimepata 15, nimekushinda kwa kweli. Leo kiboko yayo.
Tano. Kiingereza si ni kesho. Hapo nifahamu. Kesho ndakushinda.
Mbegu, ngoja kwanza nikwambie rafiki yangu. Njoo kwanza nikwambie. Sasa Mbegu, Ambale, mbona nimesikia anatoka nyumbani anakuja shuleni, lakini leo siku ya tatu sijamwona shuleni.
Kweli sikia tatu na tena tuko mitihani unajua hivi.
Sasa najiuliza, sasa anaenda wapi huyo mtoto mwanamke? Lakini kumbuka sisi ni marafiki zake. Sasa asije kuja shuleni, anataka aende wapi?
Kila siku asubuhi namuona anatoka nyumbani na anafanya uniform. Lakini afiki hapa.
Sasa huyu bwanake anaitwa nani tena?
Anaitwa Ngoshi.
Ngoshi. Sasa mimi najua tu Ambale anaenda kwa Ngoshi.
Ndio.
Nakwambia. Si mimi nakwambia anaenda kwa Ngoshi.
Najisikilia huruma huyo.
Sasa na jinsi ninavyomjua kaka yake Moshi. Ha! Sura yenyewe ukiona unadhani umetoka na uzimu wa tatu, akisha nakosa tena.
Mimi acha niangalie. Natetemeka.
Acha kwanza nicheke. Lakini amsikilie huruma kaka yake kwa kweli. Tukusema kwa kweli, amsikilie. Jana tumefanya mitihani, leo tumefanya mitihani, juzi tumefanya mitihani. Sasa hii mitihani yote anayakosa, anataka apate. Najua tu anaenda kwa hiyo kwa Ngoshi wake.
Anajua kitu chenye yuko atafuta.
Sasa yeye na Ngoshi anajiona kabisa yeye na Ngoshi wanaendana, au yeye na Ngoshi wanapatana kabisa.
Ngoshi. Huyo Ngoshi mwenyewe ajiheshimu.
Mimi nimeshamwambia Ambale, akaniona mbaya na akanya unajua kitu kanipata niambia aseme nataka kumkamatia bwana wake. Nikamwambia mama, nisamee, mimi ndio nilikuanza. Nikinywa koma nikaikomesha.
Bora tena wewe. Mimi alinianzia kukucha mpaka kunyoa nasikia. Akanikomesha. Sasa hivi nishaachana na yake.
Na nikimuona huyo Moshi tu kidogo na kidogo kikitokea kwa dadake anakuja. Nikimuona huyo Moshi nyumbani kwetu, ha, nitaanza kumtukana na hiyo sura yake baya. Nitaanza kumtukana.
Wewe utaweza kweli?
Namuogopa. Ah, mpaka radi. Nitaanza kumtukana. Dada yake tumeshamshauri hasikii. Siku ya tatu na ya kesho itakuwa ya nne. Akisha aje nyumbani kwetu, nitamkomesha.
Mie simo.
Mimi nimeshasema ya kwangu, inabaki ya kwenu. Kama wewe utaendelea na rafiki yako, mimi simo, nimejitoa.
Ah? Wapi na wapi?
Mama, naenda kwanza nyumbani, bali kesho mitihani ni magumu sana. Tena Kiingereza unanijua.
Tena Kiingereza. Usiniletee kuwa.
Huyu mtoto anataka nini? Ananitafuta? Huyu Ambale, Ambale, Ambale. Jina kama mwenye nayo hivyo hivyo.
Shikamoo kaka.
We Ambale we, rudi hapa. Hivi we mtoto, hivi unanitafuta? Nakuuliza, unanitafuta?
Kaka, nimekosea?
Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe hapa shule sijaenda. Nazuga tu. Mimi nafanya nguvu juu usome, kesho utoboe, unijengee nyumba nzuri hapa, wewe unakaa tu maisha sijui inaenda aje, sijui nini. Ama kweli we mtoto, wewe venye nakwambia ufanye ufanye. Wewe unaingilia mambo yako sijui mambo ya skendo sijui ya nini ya nini, mdogo wangu. Baba alifariki au kujua jinsi alifariki fariki tu, mazingira kutatanisha. Umezaliwa mama yako amefariki. Umemuona? Nakuuliza umemuona? We Ambale, wewe
Naam kaka.
ukipita kwenye njia zangu we mtoto,
Ningelijua, ningelijua, Cheki.